Hey, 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 hey guys. Hata nashindwa cha kusema, nashindwa cha kuambia leo. Sijui ni kushindwa ama sijui tuseme nini. Nilimwambia huyu ni jambasi sugu. Jambasi sugu na kila mtu amejionea. Yani confession. Kai, aki Mungu atulindie Senior David. Mungu atulindie huyu mtoto wa watu. Ebu angalia vile God anawavindicate. Eh? DCI Fred alikuwa amewekelewa kila kitu. Ebu angalia sasa. Baka Obanda ndio walimuua na kisu. Na wakamweka Rivayara. Ngai wa Israeli. Huyu mtu unasikia hata drop. Amewekwa pale juu. Niliwaambia jana kwa video ya jana, huyu aliwekwa pale juu na uchawi. Na kuna siku pia niliwaambia huyu mtu aliingia, yani huyu mtu ndio ule sasa Bravo alikuwa analinga naye, mtu wake wa anafanya na watu wakubwa. Na mumeona vile kunaenda. Yani hii mambo inaendaga hivyo. Kumbe Mungu anaweza akatujibu tu maombi. Mungu anaweza akakujibu tu maombi tu ukiwa unamngojea tu. Hebu angalia wao tena ndio wameenda kwa nini? Kwa nyumba ya nani ya DCI. Yani walikuwa wanataka kuniulia bwana. Like seriously. Lakini Mungu ambaye ninaomba, Mungu ambaye DCI anaomba, Mungu ambaye Senior David anaomba, Mungu ambaye watu wa online mnaomba, na dhabihu ambaye ilitolewa ndio hiyo inatetea watu wake. Huyu Mungu ni wa maajabu. Yaani usiwahi cheza na Mungu hata siku moja. Usiwahi cheza na Mungu hata siku moja. Unajua nimeangalia hiyo, hata mkiniangalia siko maeneo yangu ya nyumbani. Niko kazini. Vile mnavyoniona nimekaa tu mahali nje, nikasema hii video lazima nitoe kwa haraka. Najua lakini moshene lazima mpokee. Moshene lazima mpokee. Hebu imagine ameua wao watu wote bila hatia. Ameua mwanamke, ni mwanaume wa mtu kwa sababu analala na bibi yake. Mtu kama huyu mnasikia juzi ama sijui ni jana akisema, wewe DC, mkiwa na DCI Fred ndio mna nini, mkiambiwa na wasichana muende muue mnaua. Nyinyi kazi yenu ni wasichana, ni wasichana. Hebu angalia, walikuwa wanajisema bila kutuambia, wanajisema wao wenyewe ile kitu wanafanyaga. Yaani walikuwa wanakuja tu wawekelee kila kitu, kila kitu. Na ulikuwa unaona hataki kumpeleka Senior David kwa koti. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa anaona ile simu wakimpeleka kwa koti, hii simu itatoa mambo mengi sana. Na kwa kweli hiyo simu, Senior David, usanitize hiyo simu sasa. Tunataka kuona hiyo sanitization. Maanake hapo ndio utatoa wale magaidi wote. Na Bravo sasa atolewe pale ndani na aende afinishiwe Kumaro. Maanake sasa tumeshajua siri zao. Siri zao ni siri za ndani sana. Sasa watuulie DCI Frederick, our tireless general, kwa sababu ya ujinga yao, kwa sababu hawataki watu wengine wasaidiwe. Yaani wanataka tu wale watu wanafanya ukrimino. Alafu nimesikia hapo akisema ati Senior David nitafanya na wewe nifanye uchunguzi. Gani? Senior David usikubali. Huyo kwanza akitoka hapo, sasa ataenda sasa afinish Kumaro. Huyo hakuna tofauti na nani? Na Bravo. Hakuna utofauti na Bravo. Manake Bravo na yeye alikuwa anawatumia. Naye huyu na yeye anatumia hawa nini? Hawa ofisa Bonoko. Niliwaambia wote ni maafisa Bonoko. Hakuna hata masomo. Afadhali mimi vile sikuenda shule ya kwenda kukaa kwa hiyo kiti ya juu pale, lakini niko mahali na ninaridhika na kile kidogo niko nacho. Mtu kama DCI Frederick ni mtu amesoma hata kuliko hii mabonoko. Kumbe ile cheo amepandishwa mpaka na OCPD. Yaani Kenya corruption ni mbaya. Corruption imeanza kutoka huko juu inaenda inafanya mpaka kila mtu aose. Unajua nimeshangaa sana kusikia yale, yani imenishangaza sana. Confession hiyo tu peke yake imewafunga. Na zile pesa Ndoro alilipa na Elvis, they have to pay everything. Senior David make him to pay everything. Wao ndio waliwapeleka kotini kwa sababu walikuwa wanataka kuwawekelea. Yaani mtu kama huyu anaenda kununulia watu pombe, anapeana 2,000 ndio waue nini mtoto wa watu. Wangese, yani 2,000 unapewa uende uue mtoto wa watu.
Kwa sababu anajua siri zenu. Naye Mungu ni wa maajabu. Hamutawahi ua watu wa Mungu. Hamutawahi. We pray to Almighty God. We pray to God. Tunaomba kwa ule Mungu ambaye si Adhumani, ule Mungu ambaye ana nguvu zaidi. Na ndio maana mlienda kule usiku mkamkosa. Mungu alikuwa amemtuma, amemuitia kazi hiyo usiku, aende kwa kazi. Na nyinyi sasa ndio mkaenda kuingia kwa nyumba yake. Hebu angalia Mungu. Na hiyo usiku angekuwa kwa hiyo nyumba. Lakini Mungu hatawahi kubali. Sasa mlikuwa mnataka mumue mumweke Riviera ndio kusipatikane evidence. Now nimewaambia. Niliwaambia they will come soon to confess. Kila mtu angalie kwa community yangu, mtaona hapo hivyo. Saa zingine nasemaga vitu prophetically. And the thing came to pass. And thing come to pass. Mambo ingine ninayasemaga prophetically. Our tireless general, you shall not die before your time. Our senior David, King David, you shall not die before your time. You and your family, you are going to be vindicated. Huyu Mungu ambaye tunaomba, aki sitawahi, kwanza mimi sitawahi muacha kamwe. Mimi kwanza amenipigania. Zile vita amenipigania mimi mahali nimefika. Mimi kwanza ningekuwa nimeisha kitambo. Ningekuwa nimeuliwa baka na watu wa nyumbani. Lakini Mungu naye ni nani? Anaonekana. Saizi wote piu wataisha. Kibeti mahali yako anasema gai, ule ananitumaga na ni bosi wangu. Ndio yeye ule ana confess. Kibeti mahali yako anakaa hivi anasema, hey, so huyu nilikuwa nimemwambia tumua huyu akakataa. Labda saizi anasema, hey, warai walai walaha walahi walahi nitaenda wapi yo? Eh? Saizi mahali yako hata kama ingekuwa na uwezo, Senior David amwambie huyu mtu, chukua hii simu, pigia Kibeti mwambie akuje. Wakuje pale hivyo wote wawili wakalie hiyo kiti. Na Ndoro waitwe, Freddy aitwe, mkuje pale hivyo. Wasijaribu kutoroka mahali. Na Bravo yani walikuwa wamepanga wamtoe. Eh? Yani nilikuwa nimewambia, nilikuwa nimeona baka yani akichomoka chomo chomo. Lakini Mungu ni mwaminifu. Mahali amewekwa na asiweze kutoka katika jina la Yesu. Afungwe na afungwe kabisa. Hata kama hata hao maskari watasikia tamaa watoe na pesa, afungwe na afungwe na roho wa Mungu amfunge kabisa. Asiwahi toka kwa hiyo jela. Hawa ni wauaji. Saizi ana confess kwa dunia yote yeye ni muuaji takataka. Eh? Hey, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we, Mungu we. I'm so happy. I feel so happy. I feel like I am flying. Oh, I feel like God have done so marvelous to us. Eh? I feel like we are so blessed. Ebu angalia nini King David amemuua Goliathi. King David amemwangusha Goliathi. Na mnakumbuka pia Mombasa, mjue Mungu anapenda nani sina David. Mombasa mnakumbuka nani? Bravo ni mtu mrefu. Mtu alikuwa na nguvu ametrain, lakini alimwangusha. Senior David na ufupi wake. Alimurukia juu hivi na akamwangusha chini. Mjue kweli Mungu hachezagi. Mungu hachezagi, Mungu anafanyaga vile akisema atatenda, na akisema hautakufa kabla wakati hautakufa. Hata wakikuja wanakaa kama hurricane. Hurricane Katrina ile inaendaka ile nini sijui inaitagwa nini ile flood ile inaitagwa hurricane ile huko Amerika. Na kwambia hawezi, Mungu hawezi akakuua. Akisema lazima utaishi, utaishi. Hebu angalia wajinga sasa watakufa hata mbele ya wale watu walikuwa wanapanga wakufe. Yaani saizi hivi kama mzee wangu angekuwa kwa nyumba, tungekuwa tunaongea nini leo? Eh? Lakini Mungu ni mwaminifu. God, to God be the glory. To God be the glory. And our God, he will never fail. He will never forsake us. He will never even one day miss to protect us. Sometimes unajua unaweza kaa tu mahali mtu anakupangia mabaya, lakini Mungu na yeye anakutumia malaika wake, anakuondoa mahali pale walikuwa anakupangia wakupate. Hivyo hivyo ndio alipangia this Fred. Ako pale hivyo, akakuja akatoka tu, akaitwa. Imagine, by the way, hiyo usiku niwaambie, aliitwa usiku saa 8 ndio aliitwa, akaambiwa kuna emergency imetokea, akuje kwa station, kuna kazi pale hivyo. Na imagine vile ametoka ameenda kazi, ndio hao walikuja. Ujue Mungu ni wa maajabu. Na hiyo siku alikuwa kwa nyumba, anaitwa saa 8 ya usiku anaenda kazi.
Lakini alipofika kazini akaniambia hayuko safe, he doesn't feel safe. Na hiyo siku hiyo, imagine, ndiye anarudi asubuhi anapata nyumba imefunjwa. Ebu angalia, anapea vijana nini hizo mapombe ndio wakuje waue mtu na 2,000 2,000. Na huyo caretaker huyo kwanza anataka achukuliwe hatua. Huyo caretaker pia anakaa mafia, hata mkimuona macho yake na ile kuchonga chonga hapo hivyo. It is like a demon. All of them are demon. All of them, they are like a Satan. Eh? Yani nimeshangaa. OCS anapenyuka penyuka vizuri vizuri. Yani anasema mi niko tayari kusema everything, usiniue. Yani wanaogopa kukufa, lakini wanaua watu. Wanaua watu bila hatia. Unaenda unaua mwanaume wa mtu kwa sababu unalala na bibi yake. Kasia. Eh? Kasia takataka. Huyo kwanza anafaa sasa apigwe risasi. Eh? Unaua mwanamke, mwanaume wa mtu ndio ulale na mwanamke wake. Si muache tu. Si uende tu ulale na huyo mwanamke kama mwanamke yeye mwenyewe anakutaka. Girlfriend wanane, ati na wanne wako, una girlfriend wanane na wanne wako na mimba. Mnafanyaga nini nao? Kwa sababu hao watu wanatumika na uchawi. Eh? Alafu wanakuja pale wanashida wakiambia Senior David, nyinyi na Fred mnatumika na wasichana, wasichana wakiambiwa mwende muue, mnaenda tu mnaua. Now look, wame confess that is what they do. Na ndio mlisikia nikiwaambia kutoka siku ya kwanza Kibeti alikuwa anajisema vile wanafanyaga bila kutuambia, anatuambia ukweli. Na hivyo hivyo unaona huyu nani wakati naye huyu nani OCS alikuja, huyu OCS Bonoko Oduong, wakati alikuja naye alisema aje? Ati nyinyi mnatumika vibaya na wasichana, kwa sababu alikuwa anatuambia what they do, but he was not telling us that he was telling us the truth of what they are. But now we know ukweli wote utaanikwa mezani, wote utaanikwa mezani. Hebu angalia sasa, evidence zote sasa ziko everywhere, na hiyo simu nayo iko na evidence sasa. Hata wakienda kotini, hey, wale ni kuwekwa ndani maisha. Wacha vile walikuwa naekelea mtoto wa watu, ameua ubanda, wewe unauaga watu, umeua mfalme, kwa sababu mfalme walikuwa huko ndio wanakulia pesa zao, wanapata pesa. Saa hizi mtakosa, mutaka vyote hukosa vyote. Mko na mshahara lakini mnataka vingine. Yaani mtatoka namba 4 mnafika 8, mkirudi kwa 4 mnapata mmepoteza zote. Nyinyi ni wajinga, wasenzi. Gen Z watadili na nyinyi sawa sawa. Wacha hivyo unasema ati umedili na Gen Z, ungekuwa sijui uko barabarani ukidili na Gen Z, wewe hata umeua Gen Z. Gen Z hata wakushikia kwanza hiyo station ikuje ichomwe na ma Gen Z. Where is Gen Z? Gen Z hear that? Eh? OCS ndio wanawaua. Thank you, Gen Z King David. We love you so so very much. Thank you so much. At least sasa evidence zote, our DCI will not even suffer. Hata lawyer wake hatakuwa na difficult time. Lawyer wake ataenda. Sasa hiyo ni enough evidence. These people, they will pay. Na nimesema hivyo from Monday, from Tuesday, nimesema they will pay for what they've been doing. They will pay. And I have said it. They will pay them. They will pay them big time. Anyway, kuweni na jioni.